Amesema yeye ni Mwisraeli na hapingani na Biblia. Anasema atanilima andiko, wacha kwanza nimlime mimi kisha nilime baadaye. Twende.
Israeli wa rohoni.
Inasemaje?
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
Ndiposa wana wa Israeli mpe. Kumbe asili ya wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya kina nani?
Wewe fundi sana na text tu.
Haya, mpe amalize, mpe amalize, twende.
wakawapa visogo adui zao,
Asili yao Waisraeli waoga, baada ya kusimama na adui huwa wanakimbia, wakawapa visogo adui zao. Twende.
kwa
Kwa sababu
sababu wamelaaniwa.
Tuko na mtu ako na laana ya Mungu hapa. Subiri hapo hapo. Watu huyu mtoto akamvisha cheo, wakamwambia wewe ndio Mungu mwenyewe, bila hata haya kuona haya, hata aibu hamna, aibu tu hamna nyie. Mpe maiki mchungaji. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia.
Asante sana, umefika mapema mashallah, na wakati ni mzuri. Somo tuliloweka hewani leo, kuna watu hawajakijua cheo cha Yesu alichotumwa nacho na Mwenyezi Mungu katika dunia.
Eh.
Kwa mdomo wa Yesu kasema katumwa kwa ajili ya wana wa Israeli.
Aha.
Yesu kakosea?
Twende mbele na kupata.
Nasema kwa mdomo wake Yesu kakiri mbele ya watu kwamba katumwa na nani?
Eh. Eh. Ya. Kwa Mungu.
Kwa watu gani?
Kwa wana wa Israeli.
Yesu kakosea?
Hajakosea, labda mwanadamu hekima ndiye itakapungua.
Asante sana mchungaji, ndio ninachompendea.
Ya.
Yaani ukimuona mwanadamu atapingana na hili.
Mm.
Kwanza huyu mwanadamu hekima yake imefanyaje?
Eh. Eh.
Imepungua. Lakini kwa mwanadamu mwenye hekima zake atakubaliana na kauli ya Yesu kwamba katumwa wapi?
Eh. Eh. Tutakubaliana kulingana na sasa.
Tutakubaliana na mimi pia tutakubaliana na kauli ya Yesu.
Eh. Anayekataa na maandiko inathibitisha, basi akufuru maandiko.
Ndio Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Nani kama mchungaji hapa? Nani kama mchungaji? Yeye amekufuru, si ni kweli?
Ndio.
Asante sana. Hebu mpe sasa msomaji tena 15:24 hiyo. Atakayekataa maneno ya Yesu yeye amekufuru. Soma hiyo.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, sikutumwa mimi Yesu.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe, mpe tena Boni. Umesikia maneno haya yanazungumzwa na nani?
Ndio. Na Yesu
Anasema kafanyeje?
kafanyeje?
Katumwa, sio?
Ndio.
Wapi? Usiweke.
Kwa wana wa Israeli
Asante. Hata kwa mujibu wa mchungaji anasema atakaye kataana na maneno hayo yaliyotoka katika mdomo wa Yesu, kwa mujibu wa mchungaji anasema mtu huyo amefanyaje?
amekufuru. Unakufuru maandiko, amesema hivyo.
Unakufuru maandiko. Kwa hiyo Waislamu wote tukubali kwamba Yesu katumwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Wewe unasemaje, katumwa na nani? Si unaona tunashughulikia malaria, kumbe pia typhoid iko wapi?
Si ni Mungu?
Iko ndani. Katumwa na Mungu.
Si ulikuwa umeuliza Waislamu, si mimi ulikuwa umeuliza.
Asante sana. Katumwa na Mungu kuja katika dunia tunayoishi, sio kwa ajili ya watu gani?
Ha? Wana wa Israeli. Wana wa Israeli.
Asante sana.
Ndio.
Hasa akitokea mtu leo akatangaza kwamba Yesu katumwa dunia mzima, wewe unamwambiaje?
Ha? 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 Maandiko iko.
Ya kusemaje?
Si Israeli tu.
Eh?
Maandiko inasema
Ehe.
ako na kondoo wengine ambao sio wana wa Israeli.
Umesema sio Israeli tu, ana mahali kwingine.
Ndio. Ndio.
Biblia ya Kiafrika pale.
Wachane ya Kiafrika.
Haya, moja, Biblia ya Kiafrika 15:24.
Wacha tusome hii ingine.
Chukua maiki msomaji.
Anasema jamaa yetu kwamba Yesu hakutumwa kwa Waisraeli tu, ako na kondoo wengine. Tunamrudia Yesu tena tena, tunamrudia kivingine. Wewe Yesu, Boni anasema wewe hukutumwa kwa Waisraeli tu, una kondoo wengine. Yesu, ng'amua hili, tuweke wazi kati ya sisi tunaokubali kwamba Yesu umetumwa kwa Waisraeli na kauli yako tumeisikia kwamba umetumwa kwa Waisraeli. Anatokea mtu kutoka mahali alipotokea anasema sio kweli, Yesu hajatumwa kwa Waisraeli tu. Soma andiko. Aha.
Akajibu,
Anza 21 nipate raha duniani mimi.
Yesu aliondoka huko aende katika sehemu za Tiro na Sidoni.
Yesu akatoka huko akaenda Tiro na Sidoni.
Hapo mwanamke Mkananayo alikuja kutoka eneo lile,
Hapo akatokea mwanamke Mkanaani kutoka maeneo yale. Endelea.
akaita kwa sauti kubwa,
Akapaza sauti yake akaita kwa sauti kubwa,
unihurumie Bwana,
wewe Yesu, kuwa na huruma na mimi mwanamke,
mwana wa Daudi, binti yangu.
mimi ni mwana wa Daudi, lakini pia niko na msichana wangu.
Binti yangu anasumbuliwa sana na pepo mbaya.
Huyu mtoto mashetani amempanda kichwani, sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Endelea.
Lakini hakumjibu neno.
Yesu akakaa kimya juu ya mwanamke huyu. Endelea.
Wafuasi wake wakamwendea wakamuomba wakisema,
Watumishi ama wanafunzi wake wakamwendea Yesu kwa huruma yao, wakamwendea Yesu akisema nini?
mwache aende zake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake, hebu achaneni na huyu mama ashike njia aliyotoka nayo arudi na hiyo. Kwa nini?
kwa maana anatufuata kwa kelele.
Huyu mama amekuwa sumbua bana nyuma yetu, hatuenjoy sisi katika safari yetu. Mama anatusumbua sana. Endelea.
Akajibu,
Yesu anajibu kwa mdomo wake,
nimetumwa kwa kondoo wapotevu,
mimi Yesu nimetumwa kwa kondoo wapotevu. Ndio,
kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli.
ndio, tu. Rudia tena.
Nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli.
Ehe, ndio, kwa nyumba wa Israeli tu. Mpe mchungaji, tuanzie hapa. Mchungaji, napenda ukweli wako.
Naam.
Maneno ni ya Yesu hayo.
Kuja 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 kuja.
Anasema Yesu katumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Yeah. Yeah.
Ukisikia neno tu,
Only.
asante sana.
Yeah.
Yesu kasema kweli?
Anasema ukweli na nikarudia, hekima ya mwanadamu yaweza punguka.
Asante sana. Mpe Boni tena tusikize matatizo mengine. Boni, wacha kuchati. Kwa mujibu wa andiko hilo, ulisema wao kwa mdomo wako, Yesu hakutumwa kwa Waisraeli tu, ako na kondoo wengine.
Ndio. Ndio.
Si mdomo wako umesema hivi?
Ndio.
Asante. Kwa mujibu wa andiko tuliotoa, Yesu anasemaje?
Kwa wana wa Israeli tu.
Akisema kwa wana wa Israeli tu, ako sahihi?
Iko sawa maandiko.
Na wewe unasema ako na kondoo wengine ambao sio nini?
Si
Wa zizi hilo.
ndio
Sasa kati ya wewe Boni, maneno yako,
ndio. Si maneno yangu.
subiri sasa, hayo unayatamka saini yako, hujatupa andiko. Kama utatoa sawa, lakini hayo uliyotamka si wewe ndio umesema.
Ndio. Ndio.
Yale tuliyosoma si Yesu kasema.
Ndio.
Sasa tuambie Boni, wewe ulikotoka si hatujui, ulikopitia hatujui.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maneno yako uliyosema Yesu hakutumwa kwa Waisraeli tu, si ni kweli?
Ndio.
Yeye kasema katumwa kwa Waisraeli tu, si ni kweli?
Iko sawa.
Tuambie sasa, kati ya maneno yako wewe na ya Yesu, yepi tuchukue?
Maneno ya nani?
Kati ya yako wewe uliyosema Yesu hakutumwa kwa Waisraeli tu, na maneno ya Yesu kasema katumwa kwa Waisraeli tu, kati ya maneno uliyotamka wewe kwa mdomo wako na maneno yaliyotamkwa Yesu, yepi tuondoke nayo hapa katika mafundisho?
Ndio. Shida ni hii neno tu ama
Shida si neno tu. Nauliza, kati ya maneno yako na Yesu, Yepi tuondoke nayo yayo ni mafundisho kwetu,
Yote iko sawa.
yako na Yesu.
Iko sawa maneno.
Wewe umesemaje? Maneno uliyosema mwanzo, turudishe chombo nyuma hiki. Umesemaje
Maandiko inasema
wewe kwanza, kabla ya maandiko? Hatujasoma andiko.
nitoe ama
Kabla ya kutoa kuna maneno ulitamka, sawa eh?
ndio?
Wewe ulisemaje?
Nisema Yesu alisema ako na kondoo wengine ambao si wa zizi hilo.
Hukusema Yesu amesema.
Alisema
Tutarudisha hapa, tuweke hewani, tunarekodiwa.
mimi nilikuwa na nukuu tu.
Wewe umesema Yesu hakutumwa kwa Waisraeli tu, ako na kondoo wengine. Hayo maneno hujatamka?
Maandiko iko sawa, nimetamka.
Umetamka kwamba Yesu hakutumwa kwa Waisraeli tu, ako na kondoo wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umetamka hayo maneno ama tunakuonea?
Ndio. Nikupe ama
Kabla ya kunipa, ama hayo maneno uliyosema, haya tunayoyarudia, wewe hukuyatamka, tunakuonea.
ndio? Ndio. Hebu acha tutoe andiko tusikie.
Mimi nikihitaji andiko nitakwambia, sina shida mimi, andiko nitahitaji, lakini kabla wewe uje, ulitoa andiko ama ulitoa maneno?
Ndio. Hiyo maneno. Ha? Hiyo nilikuwa tu na nukuu.
Unanukuu maandiko.
Nilikuwa tu na nukuu.
Asante. Katika nukuu yako uliyanukuu yakisomwa ama uliyatoa kwa mdomo wako?
Ha? Ya, wacha yasomwe yako kwa kitabu.
Kabla ya somwe, mimi hutonikimbia. Kabla ya somwe, wewe si uliotoa kwa mdomo wako?
Si nimesema nilikuwa na ya nukuu tu.
Umeyanukuu lakini hayajasomwa.
Haijasoma
Yale uliyanukuu sio umetoa kwa mdomo wako?
kwa Bible.
Bible hujatoa andiko lolote tangia ukae hapa. Uogope Mungu. Hata andiko moja hujatoa. Baada ya kutoka kwa mchungaji, mchungaji kasema asiyokubaliana na maneno haya huyo atakuwa amekufuru. Nikakupa boni, nikakuambia kwa mujibu wa mchungaji, atakayekataa maneno haya atakuwa amekufuru, ni sawa? Ukasema kweli ni sawa, atakayekataana na maneno haya atakuwa amekufuru.
Ni sawa. Mi hata sikataani nayo.
Maneno yanasema hivi, wewe Yesu anasema hivi, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya ni maneno ya Yesu, si ni kweli?
Ndio.
Baada ya kusoma andiko hilo nikampa mchungaji, unakubaliana na hilo? Kasema mimi kama mchungaji hilo nakubali, na asiyekubali haya amekufuru. Nikakupa boni, nikakuambia kwa maneno ya mchungaji, atakaye kataana na maneno haya si amekufuru?
Ndio.
Ukasema ndiyo amekufuru. Nikakuuliza unakubaliana na andiko na maneno ya Yesu kwamba katumwa kwa Waisraeli? Ukasema kweli, andiko ni kweli, lakini hakutumwa kwa Waisraeli tu, ako na kondoo wengine. Haya maneno umeyatamka ama nakuonea?
Hebu nisomee Yohana 10.
Kabla ya kusomewa, utasomewa, sikatai.
Ngoja. Siwache, mimi nimesema nimenukuu maneno.
Subiri, huja nukuu mahali, hujasoma mahali, haya umeyatamka kwa mdomo wako.
Si nimesoma? Ndio.
Sasa kama umeyatamka kwa mdomo wako, umesema Yesu katumwa kwa Waisraeli ndio, lakini ako na kondoo wengine, si ni kweli?
Ndio.
Andiko tulilotoa katika Biblia ya Kiafrika inasema Yesu katumwa kwa Waisraeli tu. Wewe unasemaje?
Ngoja kidogo.
Haya, mpe mchungaji tukisubiri.
Ngoja.
Hatutangoja tukisubiri.
Nisomewe, ngoja. Nisomewe Yohana 10:16.
Subiri kabla usomee Yohana 10:16.
Unajua kwa sababu unasema ni kama hii yenye natoa ukubaliani nayo.
Mimi sina shida.
Mbona unataka nikubali wewe yenye unatoa?
Yale maneno si yamesemwa na Yesu.
Wewe unataka utoe tu maandiko, utoe, na mimi hutaki nitoe.
Mimi hata nimetoa moja.
Nisomee. Wacha nisomee Yohana.
Subiri Boni, nataka nikupe nafasi.
Wacha nisomee.
Subiri, nataka nikupe nafasi.
Wacha nisomee hii alafu sasa tuendelee.
Kuna watu wanapita hapa hatujue tunaelekea wapi.
Si ni sawa?
Yale maneno yaliyosemwa kwamba nimetumwa kwa Waisraeli tu ni ya kweli ama ni ya uongo? Ili tuhame.
Iko sawa, si Yesu alisema
Kwa hiyo Yesu katumwa wapi?
kwa wana wa Israeli tu.
Asante sana. Sasa unataka kutoa ya kupinga ama ya kusapoti?
Ati ya kupinga. Mimi nimenukuu, mimi nimeyasoma.
Ndio nasema nimekupa nafasi sasa utoe andiko unalotaka.
Ndio. Aya, nitolee Yohana 10:16.
Subiri sasa. Hili utakalotoa sasa ni la kusapoti maneno ya Yesu ama la kupinga?
Si ni ya kusapoti ama?
Mpe sasa sapoti. Sasa Wewe utashindana na Mtanzania wapi? Wewe shimo nitakalotaka uingie lazima uingie moja kwa moja. Wewe mimi nitakuzungusha hapo na maneno mpaka TH. Soma hiyo andiko sasa kama nakusapoti. Inasemaje?
Mwili ni yake mwalimu, lakini maandiko siyo yake.
Pia Boni yako vizuri. Ako vizuri, hata kofia yake siku hizi amebadilisha. Soma hiyo.
Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi,
Ndio. Aha. Ndio. Na ngapi ngapi? Mwambie wapi unataka kwenda. Baada ya kukubaliana kwamba Yesu katumwa kwa Waisraeli tu, na wewe ukatamka kwa mdomo wako kwamba Yesu katumwa kwa Waisraeli tu, unatoa andiko lingine. Ukisapoti twende pamoja, ukikataa na kurudisha mahali kwingine. Twende.
na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
Ehe. Safi. Ehe. Ndio. Safi.
Kisha kutakuwapo kundi moja na mchungaji mmoja.
Ehe.
Ndiposa Baba anipenda kwa sababu na utoa uhai wangu ili niutwae tena.
Na ndio. Mpe maiki sasa. Namboni.
Iko sawa?
Nini iko sawa?
Yesu anasema na kondoo wengine
Ndio.
ninao ambao si wa zizi hili
Aha. Ndio.
la wana wa Israeli,
Aha.
na hao nao imewapasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
Ndio. Maneno ya nani haya?
Si Yesu,
Ana kondoo wengine sio wa nini?
sio wana wa Israeli.
Sio wa zizi hili, sio? Hao kondoo wengine ambao sio wa zizi hili ni wakina nani? Sema ni sisi.
Niseme?
Hao kondoo wengine Yesu anasema anao, lakini kondoo wenyewe sio wa zizi hili.
Ndio. Ndio.
Ni wakina nani hao?
Hata wewe uko ndani.
15. 15. Kitabu cha Mathayo, tumtie chuoni. We, anza 2 unipe raha we. Anza 2, 10 2 Mathayo, kisha nimuonyeshe kitu huyo. Twende sasa.
10:2 Mathayo inasema mwalimu.
Aha.
10:2 inasema mwalimu, na majina ya hayo mitume 12 ni haya:
12. Safi. Kwanza na kuanzishia mbali kijana, kuna majina ya mitume 12 yatatamkwa hapo. Ukipata ambaye si Mwisraeli katika wanafunzi 12 ni chapeni viboko 100 kama mzinifu. Twende sasa, ehe.
wa kwanza Simoni,
Twende haraka haraka. Nani?
Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo, na
Twende baba. Safi. Safi. Ehe.
Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Twende. Na maliza. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Safi. Ehe. Safi kabisa. Nenda 5 sasa, tufukue hapo. 5 ndio.
Hao tena shara Yesu aliwatuma
Mpe sasa kijana. Hao ni wanafunzi 12 tumetaja majina yao katika 2, sio?
Hao ni wanafunzi wa Yesu.
Asante. Yesu aliwafanyaje?
Alifanyaje? Si aliwatuma
Asante. Waliotumwa ni wanafunzi ngapi?
12,
Mpendelee sasa. Twende sasa, ehe.
akawaagiza akisema,
Baada ya kuwatuma mpe maiki, akawapa nini?
kawaangiza.
Unajua kuagiza
Ndio.
ni kupata maagizo kutoka wapi?
Ni kama amri ama?
Amri. Akawapa amri. Leo ndo Boni ametulia. Hebu tuende sasa katika amri walizopewa sasa. Sikiliza hiyo. Aha.
akisema, katika njia ya mataifa, katika njia ya mataifa msiende,
Ndio. Aha. Ndio. Mpe maiki. Yesu anatoa agizo kutoka juu.
Ndio.
Anawaambia wanafunzi wangapi?
12.
Anawaambiaje?
Katika njia ya mataifa msiende.
Asante. Kenya ni taifa.
Kenya si taifa.
Inna lillahi.
Kwani taifa ni nini?
Mpe sasa, mpe sasa endelee.
Wewe nauliza, Kenya si taifa?
Haya, safi. Mpe malize. Mpe malize. Boni leo kashikika. Twende sasa, ehe. Katika njia ya mataifa Twende.
Msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Ehe, mpe tena oda kutoka juu. Sawa eh?
Ndio.
Yesu ndio anatoa agizo, katika njia ya mataifa wasifanyeje,
Usiende.
na katika mji wowote wa Samaria wanafunzi wasifanyeje.
Wasiingie.
Oda imetoka wapi? Kwa Yesu, sio?
Ndio.
Yamalize, twende sasa. Ehe, afadhali.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe, mpe sasa. Anaambia katika njia ya mataifa wasifanyeje,
Msiende.
na katika mji wowote wa Samaria msifanyeje.
Msiingie.
Oda imetoka kwa nani?
Si kwa Yesu.
Asante. Afadhali hawa wanafunzi 12 washike njia waende katika kondoo waliopotea nyumba gani?
Ndio. Ndio. Ya wana wa Israeli.
Unakubaliana na hiyo?
Nakubaliana, na ndio maana alisema kuna kondoo wengine pia.
Waislamu takbir!
Mbona usikubaliane na hiyo?
Anakubaliana na hiyo. Mpe sasa, tuko sawa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 5:31.
5:31 inasema mwalimu, 5:31 inasema mwalimu, mtu
5:31 Matendo ya Mitume, twende. Aha. Ndio. Ndio.
huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Kuna mtu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, ndio.
awe mkuu na Mwokozi,
Awe mkuu kisha ni mwokozi, ndio.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Mpe mchungaji. Upo mchungaji?
Na kuangalia kwa umbali,
Mimi najua wewe ni mtu wa kweli.
kuja na kuangalia kwa umbali.
Kuna mtu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu kisha awe mwokozi, si ni kweli?
Ni kweli.
Hajatajwa mtu hapo, lakini huyu mtu awape watu gani toba
Wana wa Israeli.
na msamaha wa dhambi, sio?
Toba. Yeah.
Huyu mtu hajatajwa,
Lakini ukienda mbele utampata.
mtampata.
Hata wewe unamjua.
Kabla niende mbele, hata mimi namjua, si hata wewe unamjua, si hata wewe unamjua.
Hata usipokuambia unamjua. Hata hiyo si kukudirisi, unajua tu automatic.
Asante, mimi najua, mimi najua, hata wewe unajua. Nani huyo?
Ndio huyo tunayemwongelea Isa mwana wa Mariamu.
Nani? Asante. Kumbe Yesu ni mkuu, sio? Kisha anatoa toba, sio? Kisha anatoa msamaha wa dhambi, sio?
Kabisa kwa wana wa Israeli.
Kwa watu gani? Waislamu taki.
Allahu Akbar.
Subiri.
Swali kuja, swali ndio hii.
Aha. Naam bado.
Nataka kuelewa
Naam.
Israeli ilitokana na wapi?
Sijui.
Hiyo ni moja.
Sijui.
Kama hujui mimi sijui. Twende namba mbili.
Hata mimi sijui. Twende namba 2. Safi kabisa.
Namba mbili ni hii.
Naam.
Unajua mtu anaitwa Ismail?
Simjui.
Kama hujui simjui.
Asante.
Twende namba tatu.
Twende namba 3.
Kuna siku ambayo kama masikio yangu sio mbaya na akili yangu sio mzuri, mkiwa na akili timamu vile mnaongea, mkatuambia hivi, mwanadamu haezi kuwa kondoo.
Naam. Ndio. Aha. Naam. Hai.
Exactly and excellent. Nikakubali, nikajua hivi siku moja utakuja pande hiyo.
Aha. Naam. Naam.
Leo
Ehe. Leo.
nasikia unaniambia
Naam.
mwana wa Israeli kondoo zilizopotea. Swali, wewe mchungaji, wewe mwalimu, si unafiki kama utaki kunipoteza?
Hebu subiri mchungaji.
Unaweza kataa mtu kukua kondoo na usahau uniletee kuwa kondoo.
Safi.
Toka hiyo topic usielewi, twende ile unaelewa.
Hebu subiri mchungaji. Subiri na maiki hapo, shika maiki. Shika maiki. Aliyesema kwamba katumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli ni mimi ama ni Yesu?
Yesu anakiri.
Asante. Lawama. Kama kuna mtu katamka kwamba watu kuna kondoo, anatakiwa alaumiwe mimi ama?
Basi kuja tukufunze.
Subiri sasa.
Wacha kufunza. Aya, swali namba tatu, tutoke hapo. Swali namba tatu. Mwalimu, nakushangaa na bado naendelea kukushangaa. Na ninakuombea kwa Baba.
Wewe niambie.
Hii nataka nikuulize hivi.
Uliza.
Unatueleza vizuri. Vile umetueleza.
Atulia sasa. Ehe.
Mambo yanaenda mosmos.
Safi kabisa.
Na unajieleza vizuri.
Sema mashallah.
Mahali unanichanganya ni mahali moja, na
Naam. Hapo ndio nitakuchanganua sasa hivi.
nataka unielezee hii.
Naam.
Haya maandiko juzi umeniambia sistahili kukuelezea chana kwanza. Hatustahili kukuelezea na kukusomea mambo na Qur'ani. Wewe idhini ya kunisomea Biblia umetoa wapi?
Aha.
Unijibu. Number 2.
Hii kwanza nimetoa wapi?
Unakubali?
Subiri najibu swali. Najibu swali. We kitabu cha Isaia 13 1:18 Isaia anasema idhini hii ya kusoma Biblia unatoa wapi?
Na mimi nitarudi kwa Isaia.
1:18 Isaia.
1:18 Isaia.
Twende.
1:18 Isaia, mwalimu,
1:18 Isaia.
inasema mwalimu, haya njooni tusemezane,
Aha. Ndio. Safi. Aha.
asema Bwana.
Mpe. Hao naambiwa njooni tusemezane. Wametajwa majina.
Sasa ngoja.
Ngoja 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 ngoja. Subiri hapo hapo.
Hapa wacha kuchanganya watu akili. Hii unasoma ni Biblia. Ngoja.
Na umeniuliza swali la Biblia. Nani kakuambia usome Biblia?
Mimi naamini hili, lakini wewe unanisomea kunipinga mimi. Chenye nimetambua ni haki yangu. Lakini wewe hapa Mungu wetu huyo sasa unasema Mungu aliye hai kupitia kwa nabii yake Isaya anatuambia njooni tukiwa mimi na wewe.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Waislamu takbir.
Sikiza,
Bwana kwanza dakika moja.
Allahu Akbar.
inapofika kwa mtu ambaye Mungu anampenda unakataa.
Dakika moja tu. Dakika moja. Dakika moja. Kesho sema mchungaji. Andiko linasema njooni tusemezane, asema Mungu. Hawajaambiwa Wakristo njooni wala Waislamu njooni. Ilivyosema njooni hakutajwa mtu. Kwa hiyo mchungaji kasema wewe unaitwa na mimi nafanyaje? Naitwa. Maliza andiko sasa, twende. Aha. Safi.
Endelee ikisema, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Ndio. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji;
zitakuwa nyeupe kama theluji,
zijapokuwa nyekundu kama bendera,
zitakapokuwa nyekundu kama bendera.
zitakuwa kama sufu.
Mpe. Wakina nani wanaambiwa?
Sisi wana wa Israeli tuliopotea kondoo.
Wewe ni mwana wa Israeli.
Ukweli,
Wongo.
Hebu rudia tena kwa mdomo
ukweli,
Tupu.
mpana.
mwana kondoo. Ndio maana
Wewe subiri mchungaji.
Kwa Afrika.
nisikize, nikueleze.
Wewe
Tena Mkenya.
Ndio maana nakwambia hivi, mambo ya Biblia baba, enda polepole. Kuna kitu kinaitwa, sikiza watu wa Mungu niwaambie, kuna kitu kinaitwa text, kuna kitu kinaitwa contest, lakini wacha kutuchanganya na text. Ni hii unatusomea ya kwamba njooni, that is a text. Go to the context upate ni nini kiini cha hii. Wacha kutuchanganya na text.
naomba urudie tena mchungaji. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba gani?
Israeli
Kwa hiyo Yesu katumwa wapi?
akatuma Israeli, maandiko ndio haya.
Wewe ni Mwisraeli? Wewe kwanza.
Mimi ni Mwisraeli kupitana ama kupitia kwa lile ambalo Yesu aliacha nyuma.
Asante. Kwa hiyo tukubaliane, ndani ya Israeli leo tuko na mgeni kutoka wapi?
Ni Mwisraeli. Hiyo sasa ndio nakuambia unatumia text akili ya mwanadamu.
Israeli. Toa passport.
Kuja katika roho unafundisha.
12:7. 12:7 Yoshua. Tuko na Mwisraeli hapa ameingia Israeli, lakini pia watu wa migration baada ya mkutano wamtembelee huyu, wajue ameingiaje na visa wahakikishe kabisa kwamba ni ya tarehe ya leo 12:7 kwa kitabu cha Yoshua ama 7:12.
12:7 12:7 kitabu ni cha Yoshua
Hebu twende. Hebu mpe kwanza mchungaji. Mchungaji, Biblia si unaiamini?
Nilikwambia hilo, ukiniuliza hata unastahili uweke jibu.
Kwa hiyo unaiamini moja kwa moja.
Umesema kwa kinywa chako.
Sasa wewe unasemaje? Kama ni kinywa changu, wewe unasemaje?
Hapa Kiswahili mingi sana huyu bwana.
Vile umesema na mimi.
Kiswahili mingi sana.
Unaamini Biblia? Ndio sasa.
Na mimi baada ya kusoma ungoje nikulime mstari.
Wewe nilime mstari, subiri huo utakao kulima kwanza utakuchanganya. Twende sasa, Twende.
12:7.
Inasemaje?
Hawa ni wafalme wa hiyo nchi.
7:12 Yoshua.
7:12 inasema mwalimu 7,
7:12 Yoshua anatangaza hadharani kwamba jamani wa kutoka Israeli huyu. Inasemaje?
ndiposa wana wa Israeli,
Mpe sasa, hao ni wakina nani wanatajwa?
Basi wana wa Israeli. Biblia sipingani.
Upigani ndio endea.
Ndio maana nakwambia wewe text unaijua, lakini context
Asante. Na kwa hiyo hebu mpe sasa maiki. Wakitajwa wana wa Israeli, wewe si uko ndani?
ndani kabisa. Niulize aje?
Mpe sasa, hata kuuliza, mpe asome.
Niulize aje?
Ehe.
wewe ni Mwisraeli,
Amesema yeye ni Mwisraeli na hapingani na Biblia. Anasema atanilima andiko, wacha kwanza nimlime mimi kisha nilime baadaye. Twende.
Israeli wa rohoni.
Inasemaje?
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
Ndiposa wana wa Israeli mpe. Kumbe asili ya wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya kina nani?
Wewe fundi sana na text tu.
Haya, mpe amalize, mpe amalize, twende.
wakawapa visogo adui zao,
Asili yao Waisraeli waoga, baada ya kusimama na adui huwa wanakimbia, wakawapa visogo adui zao. Twende.
kwa
Kwa sababu
sababu wamelaaniwa.
Waislamu takbir! Tuko na mtu ako na laana ya Mungu hapa. Subiri hapo hapo, subiri nakuja. Waislamu raha sio raha.
Ra.
Hii kukimbia yote wanapokimbia maneno ya Yesu ni kutaka kujiingiza kwamba wao ni Waisraeli.
Aliye achomeke
Anasema atanilima andiko, lakini lile nimemlima saa hii linasema yeye ako na laana ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa tumalizane hapa, isije katushuka adhabu. Adhabu ikishuka haitachagua, kwa sababu tuko na mtu ambaye tayari ako na laana ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Ilikuwa hapa Daudi, Yesu kashasema kwa mdomo wake kwamba katumwa wapi?
Israeli hajakosea.
Kakosea. Kwa hiyo Yesu katumwa wapi?
Naam, kuna maneno ulisema ya kwamba kidogo alisema sawa.
Sio yangu mimi.
0406.
Subiri sasa Daudi,
Kuna maneno ulisema ya kwamba upigwe viboko kama mzinifu. Naomba uyarudie.
kama nikifanyaje?
Kama ukipata nini, rudia maneno kwa sababu hatukusikia vizuri.
Hukusikia sasa unataka arudie aje?
Nasema hivi mwalimu,
Kama hukuyasikia yaache, kwa sababu hukuyasikia.
kwani unaogopa viboko?
Wewe unataka kusikiliza maneno ambayo yamesema uyarudie tena?
Kwani unaogopa viboko?
Gani?
Rudia maneno ambayo uliyosema.
Yepi? Yepi?
Alisema hivi huyu mwalimu, tukipata mwanafunzi mmoja katika wanafunzi 12 ambaye si Mwisraeli, tumpige viboko kama mzinifu.
Ndio. Nani mwanafunzi wenyewe?
Ulisema ukusema?
Nani mwanafunzi wenyewe?
Ulisema ukusema?
Nimesema nani?
Good. Tutoe saa hii.
Ngoja usiguze.
Toa.
Tukitoa utakubali kulala hapa siku.
Wewe toa, toa andiko, toa.
Guze, mimi ndo nafanya
Alafu mimi narudi kwa andiko lingine.
Tunakupiga viboko.
Wewe unanitega. Twende.
Tukupiga viboko.
Toa andiko, mwanafunzi ambaye si Mwisraeli.
Tutoe tusitoe?
Toa.
Wale wanasema tutoe, inueni mkono juu.
Hata ukitafuta support toa.
Wale wanasema tutoe, inueni mkono juu.
Toa ambaye si Mwisraeli, toa.
Apigwe viboko, asipigwe?
Toa kwanza.
Apigwe viboko.
Toa.
Msomaji.
2 hours.
Toa si Mwisraeli.
Kwanza 15:21 ukaisoma.
Ndio.
Ikasema ni mama Mkanana
Ni mama Mkananayo.
ambayo si Mwisraeli.
Sio Mwisraeli.
Kwa hivyo tukitoa mwingine ambayo ni mwanafunzi
Yule mama mpe huyo sasa, unataka kucha mpe.
kidogo kidogo kidogo, natoa ndio hii, atusomee 10 Mathayo 10 aya ya 4.
Peana maiki. Toa. Toa. Ndio. 14 Mathayo.
Tukupiga viboko saa hii.
Soma hiyo. Mwanafunzi wa Yesu ambaye si Mwisraeli.
No call, okay?
Toa hiyo. Ngapi?
No call.
Anasema 14 Mathayo.
Mathayo 10 inasema
Kisha nakuja kivingine kaka, twende.
Mtu anatuma kwake, usipigie.
Simeoni Mkananayo.
Simeoni Mkananayo, ngoja, ina maana gani?
Ndio nini? Ina maana gani?
Yule mama alikuwa Mkananayo, hakuwa Mwisraeli. Good. Na kuna Msimioni Mkananayo.
Hilo ni jina, hilo ni jina, sio maana.
Kidogo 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 kidogo.
Mpe huyo.
Mkananayo maana yake ni mahali.
Mpe.
Kwa hivyo ya mama, subiri. Kwa hivyo ya mama ni jina pia.
Peana maiki. Peana maiki.
Wewe leo nakupiga viboko.
Peana maiki.
Leo sikuachi.
Subiri, peana maiki. Peana maiki.
Leo lazima viboko.
We hilo ni jina, sio mji. Hilo ni jina.
Daudi mtu amekuwa mtapeli za maandiko.
Amekuwa Mkatoliki. Sasa kaka, 4:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Wewe unanitega mimi? 4:7 Yohana.
4:7 Yohana,
Ufunuo wa Yohana inasemaje?
Ufunuo Yohana 4 inasema 7, na huyo mwenye uhai 7 imegeuka.
4:7. 7:4. Hebu change hiyo. Twende katika maeneo hayo.
7:4 inasema
Hilo ni jina linatajwa baba, sio Twende.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri.
Rudia tena.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila makabila ya Waisraeli.
Ehe. Mpe hesabu yao wale waliotiwa nini katika makabila ya watu gani?
Naam. Muhuri Waisraeli.
Mkenya yumo?
Nani?
Mkenya.
9 inasema.
Inna lillahi.
Ngoja, 9.
Rudia tena, rudia tena. Huko unajua naenda wapi?
Ngoja, ngoja kidogo.
Mpe tena. Kaa chini Daudi.
Anasema hivi 7 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 8 inasema kabila 12 za wana wa Israeli.
Kaa chini. Aya, mpe. Kaa chini tu. Mpe sasa.
Kisha kuanzia 9 aliona umati mkubwa wa watu wa mataifa.
Aya, mpe. Peana maiki.
Ufike hapo.
Aya, peana maiki.
Anayo.
Rudia sasa. Wewe ulikuwa unanitega vipi? Mimi nilichokuwa nasema najua nasema nini. Na ninajua kwamba hakuna. Wewe unatoa jina. Jina sio. Hebu soma andiko hilo sasa. Twende sasa.
Inasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli.
Ehe. Hapa ni hesabu. Watu washapigiwa mihuri. Lakini hesabu yenyewe ni makabila 12 ya wana wa Israeli. Mpe. Kweli hiyo?
Ni kweli, nani amekataa? Andiko iko wazi.
Safi.
Swali lako.
Mpe sasa.
Swali lako.
Mpe tena. Endelea sasa. Wewe yani mimi nikutege wewe ingie. Twende. Unaingia moja kwa moja mzima mzima. Inasemaje?
Watu 140,000 wa kabila ya Yuda 10,000 waliotiwa muhuri.
Ehe. Twende. Ehe.
Wa kabila ya Rubeni 12,000.
Ndio. Ehe.
Wa kabila ya Gadi 12,000.
Twende. Endelea.
Wa kabila ya Asheri 12,000.
Ndio. Ehe.
Wa kabila ya Naftali 12,000.
Twende. Maliza.
Wa kabila ya Manase 12,000.
Ehe. Twende.
Wa kabila ya Simeoni 12,000.
Ehe. Maliza.
Wa kabila Lawi 12,000.
Ndio. Ehe.
Wa kabila Isakari 12,000.
Twende. Twende.
Wa kabila Zabuloni 12,000.
Ehe.
Wa kabila Yusufu 12,000.
Na kabila ya Yusufu 12,000.
Wa kabila Benyamini 12,000 waliotiwa muhuri.
Ndio. Ehe. Nini? Mpe sasa. Kuna watu wametiwa mihuri.
Swali lako.
Ngoja. Wa kabila ngapi?
12.
Za watu gani?
Waisraeli.
Wamepigiwa nini?
Umesoma vizuri andiko?
Sio kusoma vizuri.
Wamepigwa muhuri.
Asante.
Niulize swali kidogo kidogo.
Nauliza swali. Nimetoa andiko.
Unajua kuna kabila haijatajwa hapo ni gani? Kuna kabila haijatajwa hapo ni gani?
Haya, naambiwa safi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Sema ewe Nabii Muhammad.
Hapa naambiwa Nabii Muhammad aseme. Sema ewe Nabii Muhammad, ndio.
Enyi watu,
Hapa naongea na watu, ndio.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi
Ndio. Wote. Subiri hapo hapo. 13:23 kitabu cha Matendo ya Mitume. Huko nataka niende huko. Nafika. Huko ndio ninako kanyaga. 13:23 Matendo ya Mitume. Twende. Inasemaje?
Nataka kuchapa kiboko.
Wewe umetoa jina sio mji.
Hajakuja na yeye kiboko.
Wewe mimi nakuuliza kitu najua.
10.
Maliza tu ile andiko.
We, hakuna kiboko bana. Kuna
Unataka kuchapa mwalimu na msahau kiboko.
Inna lillahi. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.